Mambo vipi mdau wa Kusini Icon? Sasa karibu kuutazama huu mzigo wa kuitwa What Love Leaves Behind. Na moja kwa moja tunaanzia kwenye huu mjengo ambapo tunamwona huyu bidada anaitwa Chika. Anaandaa zake chakula cha lunch kwa ajili ya mume wake baada ya kwenda kazini. Sasa akiwa anaendelea kuandaa, akasikia mlango umefunguliwa, akasema chakula kipo tayari. Na kugeuka hivi mshikaji ambaye alikuwa anamshikashika, huyu mshikaji anaitwa Terry, ni rafiki mkubwa sana wa mume wake. Akawa anamuuliza nini kimemleta hapa na kwa nini anamshikashika hivi. Hapa ni nyumbani kwake kwa yeye na mume wake. Alafu atambue kwamba mume wake ni best friend wake mkubwa tu. Kwa nini anafanya hivi nyumbani kwake? Na bidada akawa anamwambia mshikaji atoke jikoni kwake, hataki kumuona. Lakini mwamba akawa anamng'ang'aniza bidada kwamba anajua amemmisi sana, hivyo amekuja hapa wapate chochote kitu kile, anajua namna ambavyo anampenda. Sasa na mshikaji ambaye ni mume wa Chika akawa amekuja. Huyu mshikaji anaitwa Devi na huyu Terry ni rafiki yake mkubwa sana, yani best friend. Wakawa wamesalimiana na mkewe pale na akamuonyesha mshikaji kwamba hivi ndo namna ambavyo watu ambao wameoa huwa wanafaidi na kuenjoy. Anaandaliwa lunch na nini na masuala mengine yanaendelea. Mwisho mshikaji wakaamua kusepa, lakini bidada akawa anajiuliza hiki nini kinatokea na hiki nini kinaendelea, kama anajilaumu fulani hivi. Sasa tutaendelea kujua kwa nini huyu mshikaji amekuja nyumbani kwa rafiki yake na anajiamini kumshika mke wa rafiki yake namna hii. Kwa nini? Tutajua mbeleni. Endelea kuniazima sikio mwanzo mwisho wa huu mzigo wa kuitwa What Love Leave Behind. So niwakumbushe tu wadau wa Kusini Icon kama nilivyowajuza kwamba chaneli yetu ya Kusini Icon ina itirafu kidogo. Kwa hiyo kwa sasa tutakuwa tunapatikana kupitia Kusini Icon Plus ili tuendelee kupata movie wakati tunaendelea kuishughulikia chaneli yetu ya Kusini Icon iweze kurejea na kupiga kazi zake kama kawaida. Kwa sasa tuendelee kustiki kwenye Kusini Icon Plus. Shukran sana. Tuendelee na mzigo. Sasa baada ya hapo Devi na mshikaji wake wakafika ofisini na Devi akawa anamwambia mshikaji wake kwamba anataka kununua nyumba ambao walionyeshwa na watu ambao wa real estate ambao wanauzaga majumba. Anataka anunue ile nyumba kama zawadi kwa ajili ya mke wake anniversary yao ya mwaka mmoja kwenye ndoa. Lakini mshikaji akasema ni nzuri, nafaa tumnunulie, lakini akamwambia anaona ni mapema sana. Lakini Momba akasema kwamba kila chochote ambacho anakifanya kuhusiana na mkewe basi anastahili hicho kitu na ana thamani ya hiko kitu, na ndio maana anafanya hiki kitu. Na Mwamba basi hakuwa na kipingamizi, akamwambia tu mshikaji wake amfanyie mke wake kila kitu ambacho yeye anakitaka. Sasa huku upande wa pili tunamuona Terry yuko zake getoni amepoa, na Chika akawa ameingia hapa nyumbani na akamuuliza kwa nini anafanya hiki ambacho anakifanya, kwa sababu mume wake yeye ni rafiki yake mkubwa sana, yaani wamepita kwenye urafiki wameelekea kwenye undugu, kwa nini anamfanyia hiki ambacho anamfanyia? Lakini mshikaji akamwambia akae chini watulie, wapate waini kidogo waweze kudiskasi. Lakini bidada akasema hajaja hapa kwa ajili ya kupata kinywaji chochote na mshikaji. Na bidada akawa anamlalamikia mshikaji kwamba kila ambacho anajaribu kukifanya sio kizuri, atamharibia ndoa yake. Lakini mshikaji anamwambia kwamba anampenda na anajua anachokitaka. Wanafurahia pamoja wanapokuwa pamoja kwenye swala zima la mahusiano. Na akamtupia bidada kitandani, lakini bidada awamu hii alikuwa hataki kabisa. Na akawa anamng'ang'aniza mshikaji kwamba Devi ni best friend wake, hawezi kumfanyia kitu kama hiki. Lakini Momba akamwambia kwamba anajua anamfanyia vikubwa sana. Lakini bidada akasisitiza kwamba anampenda sana mume wake, na mshikaji akamwambia bidada aondoke aende tu nyumbani kwao. Baada ya kurudi nyumbani, bidada akaulizwa alikuwa wapi, maana amepigiwa sana simu hapokei. Akasema alimpeleka dada yake hospitali kwa sababu dada yake alikuwa anasumbuliwa na maumivu ya tumbo, kwa hiyo alikuwa anajisikia vibaya sana, akamwisha hospitali. Sasa huyu bidada anaitwa Ogechi, ndio dada yake na Chika. Mshikaji akampigia simu akawa anamuuliza kwamba anaendeleaje, lakini Ogechi alikuwa anashangaa tu, haelewi kwa sababu yeye hajui kama anaumwa, akabidi aueue tu so hivyo hivyo. Na bida baadaye akamwita mdogo wake akawa anamuuliza nini kinaendelea kwenye ndoa yake, kwa sababu kama hakuna kitu ambacho kinaendelea, kwa nini amemdanganya mumewe? Na bidada akasisitiza kwamba hakuna kitu ambacho kinaendelea, kila kitu kipo sawa, lakini Ogechi akawa anahisi kama kuna jambo aliko sawa hivi. Na siku ya siku leo mshikaji akawa amemchukua mkewe na amemleta kwenye moja kati ya jumba na akawa amemzawadia ili jumba lenye thamani ya zaidi ya milioni 160 kama zawadi tu kwa kipenzi chake. Bidada alifurahi sana na kumshukuru sana mume wake. Napewa jumba kali namna hii kama zawadi tu. Sasa mida baadaye mshikaji yuko zake anafanya kazi ofisini nyumbani, mkewe akapita pale anajitega tega na nini, si unajua zile, na mshikaji akamfuata. Baada ya kumfuata pale na nini, unajua masuala mazima ya kupeana juisi za limau yenye mchanganyiko wa chenza lazima yatokee. Bidada anataka kufanya hivi kama shukrani tu kwa mume wake kwa yote ambayo amemfanyia siku hii ya leo. Lakini ghafla simu ya mume wake ikaita.
Mshikaji akasema atakuwa ni Terry anampigia simu, lazima akapokea hiyo simu. Bidada akamwambia asiende, lakini mwamba ikabidi aende akapokee tu ile simu. Ilimkata kinoma Chika hii, yaani katikati ya jambo, alafu mshikaji anaenda kupokea simu na akamwambia bebi, usijali, ni Terry tu huyu nazungumza naye. Na upande wa pili tunamwona Terry na yeye anaendelea kufanya kazi na huku anapata zake unywaji, lakini kumbe Terry halikuwa hafanyi kazi. Alichokuwa anakifanya Terry ni kwamba ametegesha kamera kwenye kile chumba ambacho Chika na mumeo wanaishi. Kwa hiyo anatazama kila kitu ambacho kinaendelea, na alipiga ile simu kwa makusudi ili jambo lisifanikiwe, na akawa anajisemea kwamba Chika, huyu ni wa kwangu, hakuna mtu yoyote ambaye atakugusa. Na aliendelea kufuatilia kila mienendo ambapo kila bidada anachokifanya yeye anakiona. Kwa maana bidada akitoka kukoga akiwa anapaka mafuta, mshikaji kila kitu alikuwa anaona. Ni rafiki wa namna gani? Unaweza ukaona namna ambavyo Terry sio rafiki mzuri kwa mshikaji. Sasa leo bidada amepoa zake kitandani, akawa anajisikia kama anataka kutapika hivi, yani hali yake sio nzuri, hajisikii vizuri kabisa. Na baada hapo akaenda dukani kwake na tunamuona yuko na mabahasha hapa, yani anawaza kinoma. Mfanyakazi wake akafika pale akamstua, akastuka kinoma, na mwisho wa siku ikabidi waondoke. Baada ya pale akarudi nyumbani na makaratasi na kumwambia mume wake kwamba yeye kwa sasa ni mjamzito. Mshikaji alifurahi sana kwa sababu kipindi chote cha maisha yake alikuwa anatamani kuja kuitwa baba. Yaani alikuwa anafurahi sio kifani, na akamwambia mke wake itoshe kusema kwamba sisi tuna ujauzito. Lakini baada ya turudi upande wa pili, Terry amekuja hadi nyumbani kwa Chika. Akawa anasema kwamba ameambiwa ajisikie vizuri, na Chika akawa anamuuliza amefuata nini muda huu hapa, lakini mshikaji akasema kwamba nimekuja hapa kwa sababu nimeambiwa una mtoto wangu, nimekuja hapa kwa ajili ya mtoto wangu. Lakini kama ilivyo kawaida, Chika aliendelea kusisitiza kwamba mshikaji sio mtu mwema sana, kwa sababu Devi ni kama ndugu kwake na rafiki, kwa nini anafanya hiki ambacho anakifanya? Lakini mshikaji akasema kwamba anatimiza miaka 40 mwaka ujao, hawezi kuvumilia kuona mtoto wake analelewa na mwanaume mwingine wakati yeye bado yuko hai. Kwa aliendelea kusisitiza kwamba atapambana na atafight kwa vyovyote anavyoweza kwa ajili ya mtoto wake na hatakuja kuacha mtoto wake alelewe na mwanaume mwingine. Hiko kitu hakijakaa kitokee. Lakini Chika aliendelea kusimamia msimamo wake kwamba mtoto sio wa kwake, mtoto ni wa Devi. Na mwisho wa siku leo Chika akawa amemwambia dadake kila kitu. Ogechi alimaindi kinoma, yani hakuamini yani anachokisikia. Akawa anamuuliza lini kimetokea, akamwambia ni siku ya harusi, na akawa anasema kwamba alikuwa amelewa, kwa hiyo hakujua kile ambacho amekuwa amekifanya. Ogechi alilalamika sana na akamwambia mdogo wake kwamba amemtia aibu. Alipambana sana, lakini mdogo wake ameishia kumtia tu aibu. Namna gani? Chika alikuwa analia sana, hajui nini cha kufanya, jambo ndo limeshakuwa tayari. Na huku upande wa pili Terry akaja kumwambia mshikaji wake kwamba ana taarifa nzuri sana, amemtia ujauzito mwanamke. Devi akawa anashangaa tu na akafurahia kinoma taarifa ambazo anazisikia kutoka kwa rafiki yake. Akamuuliza kwa hiyo ana mpango gani? Ana mpango wa kumuoa huyo mwanamke? Lakini Terry akasema kwamba mpango upo, lakini shida huyo mwanamke yupo kwenye mahusiano. Sasa hapa Devi bila kujua anayezungumziwa ni mkewe, na Devi naye akawa anachanganyikiwa, yani hajui huyo mwanamke yupo kwenye mahusiano na mshikaji wake ndo amemtia mimba. Sasa itakuwaje kuwaje? Na akawa anamuuliza nani atakuwa ni side chick sasa. Sasa leo Devi amerudi nyumbani akapokelewa na mkewe na akamwambia mke wake kwamba leo tutakuwa na mgeni Bwana Terry, atakaa hapa kwa usiku huu wa leo, then ataondoka ataenda kwao. Sasa bidada akiwa zake jikoni, Terry akawa amevimba hadi maeneo ya jikoni na akamfuata bidada akamwambia kwamba amemwambia mume wake kila kitu. Bidada akastuka akamuuliza umemwambia? Akasema nimemwambia, lakini sijataja majina yetu. Lakini bidada Chika aliendelea kusimamia msimamo wake kwamba huyu mtoto aliyoko tumboni sio wa Terry, ni mtoto wa mume wake Devi, na yeye akai mbali sana na mwisho wa siku bidada akawa ameitwa na mumewe na akasepa. Sasa baada ya hapo bidada leo yupo zake ofisini, mwamba Terry akawa amekuja. Na Terry kilichomleta hapa kama kawaida, anasema amekuja hapa ili aweze kumfili mtoto wake kwa sababu anamuhitaji sana mtoto wake na hawezi kukaa mbali na mtoto wake na mwanamke wake ambaye amembeba mtoto wake tumboni. Lakini bidada aliendelea kusisitiza kwamba huyu mtoto sio wa kwake na huyu mtoto hamuhusu kabisa. Na mwisho wa siku Terry akasema sasa kama anihusu, mumeo atajua kila kitu. Terry akasepa.
Baada ya Terry kusepa, akamfuata mshikaji akamwambia, nataka tuzungumze ana kwa ana sisi kama wanaume, na akamwambia kwamba ule usiku wako ndoa wewe na Chika tulikuwa na house party. Mshikaji akasema nakumbuka. Akasema kuna kitu kilitokea kati ya Chika na mimi. Mshikaji kabidi asikilize tu. Akasema alikuja chumbani kwangu na tukafanya mapenzi. Mshikaji ikabidi acheke tu, alicheka sana. Akamuuliza kamera ziko wapi? Kamera ziko wapi ili niweze kureact? Mawazo yake moja kwa moja akawa anajua kwamba hii ni prank, mshikaji wake anampranki ili aweze aende akaposti kwenye social media. Lakini mshikaji akamwambia niko serious Devi, tulifanya mapenzi na haikuwa ndo siku ya kwanza. Mimi nilikutana na Chika kabla yako, na siku ya kwanza ilikuwa kwenye trip yangu ya kwenda Abuja, na siku ya ndoa ndo ilikuwa siku ya pili. Mwamba alimtoka macho, yani hajui nini cha kufanya, na mwisho akamwambia mshikaji wake atoke ofisini kwake, lakini akasema nikuja hapa tuzungumze, na Mwamba akamwambia afanye anachoweza atoke tu ofisini kwake, hataki kumuona. Du, so painful. Huyu Terry ana akili gani? Baada hapo mshikaji arudi nyumbani, ana mawazo kinoma, yani anazunguka zunguka tu, na mkewe akawa amerudi. Akamuuliza, ulikuwa unaongea kama uko sawa hivi kwenye simu, inakuwaje? Mshikaji akamwambia, nitakuuliza swali na unatakiwa kunijibu kama ipasavyo, ujibu ndio au hapana. Na akamuuliza, umeshawahi kufanya mapenzi na Terry? Bidada alibaki kushangaa tu, na mwisho wa siku ikabidi akubali. Mwamba ilimuuma sana, na bidada akazidi kuomba tu msamaha kwamba it was a mistake, yani ilikuwa tu kwa bahati mbaya, kwa sababu alikuwa amelewa. Lakini Mwamba ilimpeni kinoma, akaamua kusepa tu kwenda zake chumbani kupoa. Just imagine, best friend wake, rafiki yake wa kweli, pika pakua, amefanya sex na mke wake siku ya harusi na pia amempatia ujauzito. Ni maumivu kiasi gani unaweza kujisikia? Lakini Ogechi alisimama na mdogo wake kaja moja kwa moja hadi kwa Terry, akamchana kinoma na akamwambia sije akawaza kabisa kwamba yule mtoto aliyepo tumboni mwa mdogo wake atakuwa wa kwake. Yule mtoto ni wa Devi na watasafisha kila kitu ambacho kimetokea, na yeye ataishia kudhalilika tuna kupata aibu. Na bidada akasepa. Lakini huku upande wa pili Chika alikuja tena kuomba msamaha kwa mume wake na akisisitiza kwamba ilikuwa ni pombe tu, hivyo amsamehe. Lakini Mwamba akawa anamwambia, kwa hiyo ulikunywa pombe ili uweze kuisahau sura yangu, si ndio hivyo? Mwamba alikuwa na maswali zaidi ya 1000 ya kumuuliza Chika, ambayo yote anatakiwa majibu sahihi ambayo anaweza akamfanya akamwelewa. Alimuuliza maswali mengi sana, na kwa sababu alikunywa pombe ili aweze kumsahau yeye na amfananishe na Terry, na akaenda kulala na Terry na akamwambia nitapambana kabisa, huyu mtoto hatakuwa mtoto wa mtu mwingine. Mwamba akasepa. Bidada alikuwa analia sana. Sasa leo Gecha akaja kumwombea msamaha mdogo wake kwa mumewe, lakini mshikaji akamuuliza ulikuwa unajua? Akasema nilikuwa sijui, lakini aliniambia siku za hivi karibuni. Nilimshauri asikuambie kwa sababu sikuwa najua nini cha kufanya na vipi ungereact. Lakini Mwamba akasema nimsamehe kwa kulala na rafiki yangu, nimsamehe kwa kunificha ukweli, au nimsamehe kwa kipi? Mwamba aliongea sana ya moyoni kwa uchungu sana, yaani haiwezekani. Just imagine, hata ningekuwa mimi somehow ingenipain pain pain sana sana. Na Mwamba akaamua kusepa tu. Bidada alibaki kulalamika kwamba amedhalilika, yani amejiaibisha. Baadaye bidada yuko zake chumbani anaangalia zake tumbo na nini, na mumeo akawa amefika. Lakini tukumbuke humu chumba kizima kina kamera. Mchizi anaendelea kuangalia kila ambacho kinaendelea, na Mwamba leo akamwambia kwamba yeye atakuwa analala chumba cha wageni, hatolala naye tena milele. Alafu akasepa. Huku Mwamba akawa anamwambia bidada kwamba usilie, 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 unajua sipendi kukuona ukiwa unalia. Na akamwambia Devi atajuta sana kwa kumfanya kipenzi chake alie. Baada ya hapo leo mshikaji akawa amekuja kazini na anamfokea kinoma Devi, kwa nini ameitisha kikao na washikadau bila kumshirikisha yeye? Lakini akamuuliza kama nani, na unapozungumza na mimi unatakiwa kushusha sauti yako chini. Akamuuliza kama nani yani? Kama nani? Na mshikaji akamwambia kwamba umefukuzwa kazi, huna tena kazi hapa kwa sababu wewe ni shareholder mdogo sana kwenye hii kampuni, na akawa amemtimua kazi rasmi. Mwamba aliongea akamwambia, kwa sababu nimelala na mkeo na nimemtia mimba ndo sababu ya kunifanyia hivi. Mshikaji akamzungukia akamfuata akamwambia, rudia mara ya pili, na ukirudia nitahakikisha na kupiga hadi unaenda kwenye koma. Jaribu kurudia. Mwamba hakuwa na la kusema, ikabidi asepe tu.
Huko nyumbani sasa mambo yamekuwa taa fulani. Mshikaji anapika chakula chake mwenyewe na hataki kusikia kitu chochote kutoka kwa bidada. Mambo ni magumu sana. Na leo mshikaji akamfuata bidada hadi ofisini kwake. Baada ya kumfuata ofisini kwake, ameleta vijizawadi na nini, anamwambia ameleta hivi kwa sababu ya mtoto, lakini bidada akavikataa na mwamba akasema kama vipi basi tunatakiwa tufanye DNA test. Huku nyumbani mshikaji amekuja anafanya sana fujo mlangoni, na mlinzi amemwambia uruhusiwe kuingia, na mshikaji akawa amerudi. Baada ya kurudi akamwambia, nataka unifungulie mlango niende ndani nikamuone mwanamke wangu ambaye ana mtoto wangu. Mshikaji akamwambia, ukumbuke kwamba huyo mwanamke unamzungumzia ni mke wangu. Kwa nini unamuita mwanamke wa mtu mwingine mwanamke wako? Paliwaka sana, na huku Terry akishikilia kwamba mshikaji hana uwezo wa kumpa ujauzito mwanamke kwa sababu miaka yote hiyo mpaka sasa na umri wa miaka 42 amedeti na wanawake tofauti tofauti na hakuna hata mmoja ambaye alimpatia ujauzito hadi kufikia sasa. Kwa hiyo mshikaji sperm count yake ni ndogo, hawezi kumpatia ujauzito mwanamke. Hiyo ni kwa mujibu wa bwana Terry, mimi na wewe hatujui. Lakini mshikaji akamwambia, usinitafute cha rohoni, nitakunyoosha wewe, naomba uondoke nyumbani kwangu. Na mwisho wa siku Terry akasema kwamba wafanye DNA test, ambaye atagundulika kuwa baba atabaki na mtoto na ambaye atagundulika sio baba ataenda mbali kabisa na kuacha mambo mengine yaweze kuendelea. Na mshikaji leo akawa amemwambia mkewe kwamba wanatakiwa kufanya DNA test, lakini mkewe akasema mimi sitaki kwa sababu najua mtoto ni wa kwako, lakini akamwambia acha vipimo vithibitishe. Na akaja kuzungumza na dada yake akamwambia kwa hatua hii tulofikia hatuna namna, na akaletwa mwanasheria na wakaingia mikataba kwamba ambaye atashinda atabaki na mke na mtoto na ambaye atashindwa anatakiwa kwenda mbali kabisa na kuacha mambo mengine hapa yaweze kuendelea. Huo ndo mkataba ambao walikuwa wameupitisha na wakasainishana mikataba, kila kitu kikaendelea hapo. Sasa kila mmoja kwa upande wake alikuwa akisali na kuomba. Terry anaomba mtoto awe wa kwake, Devi na yeye anaomba mtoto awe wa kwake, lakini Chika ambaye ndo mwenye ujauzito alikuwa anaomba huu ujauzito na mtoto aliyopo tumboni viwe vya mume wake Devi. Hiyo ndo ilikuwa ibada yake kubwa sana. Na mwisho wa siku akaenda hospitali, vipimo vikachukuliwa na kila kitu kikawa sawa. Lakini mshikaji Terry aliendelea kusumbua kuja nyumbani hapa kila siku akidai anataka kumuona mwanamke wake na mtoto wake. Lakini mshikaji kwa hekima kubwa sana alimwambia kwamba tumeshafanya vipimo, unachotakiwa kusubiri vipimo vitoe majibu nani baba wa mtoto. Lakini mwisho wa siku mshikaji akagundua kwamba Terry alikuwa na wivu sana na yeye, kwa sababu mshikaji ana maendeleo makubwa, lakini Terry hakuwa na maendeleo. Kwa hiyo aliingiza pia na masuala mazima ya wivu. Bidada leo akamfuata mumewe na kumgongea mlango azungumze naye, lakini mshikaji alikuwa hataki kumfungulia. Bidada aliongea sana kwa uchungu na anatukumbusha namna ambavyo alikuwa ana enjoy maisha wakati penzi liko moto moto. Bidada alikuwa na densi. Hiyo miondoko bwana ya Chika inanikosha kinoma. Chika anayakata maneno vibaya mno, lakini mwamba hakuniangusha. Zero distance na nini, mibambio kama yote. Hivi ndio inavyotakiwa. Burudani na furaha ilitawala sana kwenye ndoa yao. Yaani kifupi, maisha yao yalikuwa mazuri mazuri sana. Na leo mshikaji amerudi nyumbani, bidada akamuuliza anataka kula nini, na mshikaji akamwambia mkewe akae, na akamwambia kwamba kuishi na yeye ni bora zaidi kuliko kukaa mbali na yeye, kwa sababu anampenda sana mkewe. Bidada akasema nitaichukua hiyo kama asante. Sasa leo moja kwa moja tunatupwa hapa sebleni, majibu ya DNA yameletwa na mwanasheria yuko hapa. Ogechi ndo alikuwa mtu ambaye ana hamu sana kusikia hayo matokeo. Anaona mwanasheria anachelewesha, akamwambia mwanasheria, fanya haraka kwa twende. Mwanasheria akatoa majibu ya kwanza. Actually majibu yalikuwa matatu. Mwanasheria ikabidi atoe majibu ya kwanza kwenye bahasha. Bidada anatetemeka vibaya mno, yaani hajui nini kitakachotokea. Na mwanasheria akasema matokeo ya kwanza yanaonyesha mtoto ni wa Devi. Chika ikabidi akae vizuri kwanza. Terry akasema nini? Haiwezekani, hiyo ni mistake. Hebu soma majibu ya pili hapo. Mwanasheria naye ana ajizi, ikabidi atoe tu majibu ya pili. Ogechi anatamani kusikia pia, akasema majibu ya pili nayo yanaonyesha mtoto ni wa Devi. Ogechi alishangilia kinoma na kucheka, alishangilia, unaweza ukasema kama yeye ndo alikuwa amebeba ujauzito, anatamani kujua baba wa mtoto ni nani. Alifurahi kinoma, akaweka pembeni na wakachukua majibu ya tatu ili waweze kuthibitisha. Mshikaji alikuwa anamwangalia mkewe vibaya, na majibu ya tatu pia yakathibitisha kwamba mtoto ni wa Devi. Terry kilimshuka kinoma.
Hakuamini anachokisikia. Bidada naye hakuamini anachokisikia. Mshikaji alimwangalia sana mkewe. Ogechi ndo alikuwa mtu ambaye ana furaha kuliko watu wote hapa ndani. Unaweza ukasema kwamba yeye ndo baba au yeye ndo alikuwa mama wenye huyo mtoto. Mshikaji kabidi amkumbatie tu mkewe. Wamepita mapito makubwa sana haya, ni mtihani mmoja mzito sana. Na mwisho mshikaji Terry akasepa, Ogechi ikabidi kukumbatiana tu na familia yake. Terry alikuwa anawaza kinoma, amevurugwa. Furaha ikawa imerejea kama kawaida, mshikaji akiwa na mkewe, ndege wawili wapenda nao, juisi za limau zenye mchanganyiko wa chenza kwa mbali na nini. Na mshikaji leo akawa amekuja ofisini na akaja kumwomba mshikaji wake waendelee kufanya partnership ya biashara kama zamani, kwa sababu mshikaji ameshinda, lakini akamwambia lile alikuwa shindano na actually ingekuwa shindano ningekutupilia mbali, na akamwambia sitaki kukuona karibu yangu wala karibu ya mke wangu na familia yangu, ondoka hapa. Actually hata ningekuwa mimi nisingetamani hata kumuona, hata kwa kumsamehe, yani hata angefanyaje. Au wewe mtazamaji una lipi la kusema? Mimi nisingetamani kumuona, au sio? Ndo hivyo, familia ikarejea kuwa na furaha na bidada tumbo limekuwa kubwa. Na hadi kufikia hapa ndo nimeumaliza huu mzigo kuitwa What Love Leaves Behind. Mimi naitwa Majis Junior na hii ni kukumbushe tu, hapa ni Kusini Icon Plus. Kama nilivyowajuza kule kwenye Kusini Icon, mambo hayako sawa kwenye masuala mazima ya chaneli yetu ya Kusini Icon. Kwa hiyo kwa sasa tuko huku na tunahakikisha tunapata burudani kama kawaida, au sio? Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili mambo yaendelee kuwa sawa.